Baba zinani?
Ni babangu.
Baba yako mgani? Ah, bro, usimgonge, usimgonge,
Nimwambie ni babangu.
Ngoja, tulia, tulia tu.
Nimwambie ni babangu.
Wewe nipishe,
usimgonge, usimgonge,
Wewe ni nini wewe?
nipishe. Hata kuja akiniharibia mambo yangu.
usimgonge, usimgonge,
Wewe ni nini?
Sina. Tulia, tulia.
Cheki, cheki tafadhali. Wacha niwaambie Grace, wacha nikwambie.
Kama umekuja na vitu zako, mimi leo nakuchafua. Mimi leo sikubembelezi lakini.
Cheki, wacha niwaambie Grace.
Wenyewe mnaniona kama niko mjinga.
Mimi leo sikubembelezi, sikia, mimi leo sikubembelezi.
Grace, Grace, umepeana simu yako, wacha nipite simu yako niangalie.
Huyu mwanaume anakuanga mjinga.
Ah, wewe sikiza, kama ni vita mimi si ndo nimekuita na
Siona umeniita hapa. Na nini tunaulizana?
Cheki.
tulia wewe.
Tutaanza kuleta attention yangu.
Usifanye nichukue hii simu na nijitoe. Mimi sitaki kusanitiziwa. Na sanitiziwa kwa vipi?
Kwa hiyo inamaanisha unanicheat, si ndio?
Na Abdullah, achana na simu
Tulia, tulia, tulia.
Si ulete simu.
yangu.
Cheki, cheki. What's up guys again, welcome again to LevyneTV. So guys, kama vile nilikuwa nimewaambia there is a previous episode ambayo niliweka na nikawaambia kwamba tunataka tuweze kuita Grace akuja hapa, and today guys we want to sanitize her. Tuone like ako vipi. So Abdul alikuwa ametoa that suggestion ya kuweza kumsanitize, na pia nyinyi kama fans pia mlikuwa mmesema kwamba you wanted to sanitize. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Aki usitoke, stay tuned hadi mwisho. Alafu pia usahau kusubscribe hapo, guza like button, give out your comment hapo chini ndo tunajua venye tuta move. Abdul, mambo vipi?
Yes. Fiti fiti.
And umesuggest hapo kasema kwamba tuweze kumsanitize Grace. Na what if tukimpata like ana cheat?
Maze tafuta udem. Hata sasa ukimpata like hiyo nafikiri ni 100% yani. Hapo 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 ngoja tu wewe mtafute amlete.
Una feel ni kama ana cheat?
Mimi na feel hiyo kitu eh.
Okay, sawa basi. So guys, that's what we want to do. Na kuna hii ni scandal ya pregnancy bado inaendelea, na Abdul bado anashikilia akisema kwamba Grace ni kama hakupima mimba yake, ni kama alichukua sample za mtu akaweka ikaleta positive, na Abdul hapa ameshikilia kusema kwamba mimba si yake.
Mimba si yangu na wewe nitaongea mara ngapi? Mimba si yangu.
Umekataa kata kata.
Mimi nimekataa na tukisanitize hiyo simu utampata mwenyewe mimba, kama kuna mimba, kama hana, mimi sielewi.
Mbona kata tupata na hiyo mimba? Yaani mwenyewe mimba tumpata.
Utampata. Mimi nakwambia,
So Abdul, kitu cha kwanza uliniambia hujaenda kwa nyumba, si ndio?
mimi toka jana mimi sijafika, yani toka ile siku mimi sijafika. Si
Tutamconvince aje afike hapa basi.
we mpigie simu tumdanganye vyovyote vile, yani mdanganye hata kumwambia kama akuja hapa nataka kumuomba msamaha, alafu atakuja tu, atakuja. Wewe jaribu kwenye utaangalia kama utampigia
Tumwambie unataka kumwomba msamaha kwa yote ambayo umempasisha tu.
arudi tuishi, alafu akifika sasa ndo tutajua tutafanya nini.
Okay, so guys, acha tufanye hivyo. Acha nipige na simu. Tumpige na simu yako kama simu yangu?
Si uko namba yake?
Yeah.
Mpigie tayari. Nikimpigia mimi tunaweza, si unajua tunasumbuana kila masaa, anaweza anza matusi tu.
Okay, sawa basi. Acha nimpigie so that nione kama atakubali kukuja. Just in case kama atakubali kukuja, tutaweza kumsanitize. Tuone ako loyal ama hayuko loyal. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka. Remember to like this video. Hebu rusha comment hapo chini ndio tunajua like tasonga vipi.
Wewe fikiria kama aliacha mtu wake huko na watoto, alafu huu ni tabia yake yani, kwa kuwashauri kwenda huko. Sasa mimi namgoja leo,
Unaona tu like ni tabia tu yake.
yani ni kitu yenye amezoea kufanya, unaelewa? Sasa mara afanye hivi, mara afanye hivi.
Sawa, acha.
Anawinda tu wanaume, lakini hapa kama alikuwa anafikiri amefika, mimi nilikuwa napita.
Lakini si mmekaa naye bro, mmekaa nyumba moja.
Ah, bro, mimi si nikwambia mimi. Mimi nimekwambia mimi nilikuwa napita mimi.
Ulikuwa unapita. Pita kumaanisha vipi bro?
Mimi nilikuwa ni kitu.
Ukisema ulikuwa unapita unamaanisha vipi?
Hiyo ilikuwa ni kitu tu inaku, yani tu nakula nikienda.
Bro, then meaning pia wewe ni cheater.
Ah?
Meaning pia wewe ni cheater basi.
Sawa, mimi nakubali mimi. Elewa, mimi nakubali lakini yeye ni kama amezoea.
Yani kama amezoea.
Yeye ni kama amezoea.
Acha tujue, mimi the thing is nataka tukimaliza hapa ni solve kila kitu nimalize, sitaki kuacha mkiwa na mashida zenu. Tukitoka hapa natoka mkiwa mmesettle.
Wewe fanya kila kitu mimi.
That's my work and that's what I have to do. Wacha ni buy minutes hapa niweze kumpigia. So guys, acha tujaribu Grace. Nione kama atakuja.
Weka kabisa loud speaker hapo nisikie ataongea nini.
Yeah, nitaweka loudspeaker hapa. Sawa. Hello.
Hello.
Grace.
Sema.
Mambo?
Poa.
Levyne anaongea.
Aha.
Yeah, so Ni ile story tu yetu ya kawaida, zile vitu ambazo tunatry kusolve. Na niko na Abdullah hapa ananiambia kwamba amekawia hajakuja kwa nyumba since the time tulifanya the pregnancy test.
Tuachane na yeye akae kama hataki kuja kwa nyumba, mimi sijamuita.
Hmm?
Tumwache akae kwenye alienda, acha alale, tulale huko akitoka atarudi.
Akichoka atarudi.
Eh, niko sure atarudi tu, juu anakuanga mjinga.
So unajua Grace, sisi tuko hapa tuna solve this vitu kama watu wakubwa. Eh?
Kumaanisha mimi ni mtoto ama?
Ah, simaanishi tuwe ni mtoto. What I mean, tujaribu kusolve tu kama watu wakubwa, sawa?
Okay.
Yeah, so niko na Abdullah hapa na Abdullah anasema kwamba angetaka aweze kuomba msamaha. Yeah, na angependa uweze kuja hapa tuweze kuongea. Naongea na wewe. Ndio huyu kwanza, hebu ongea na yeye hapa.
Oh, Grace.
Wewe sema ni nini unanipigia pigia simu?
Niambie baby.
Ate?
Niambie.
Unasema nini? Nakuja hapo kufanya nini?
Nilikuwa nakuita mimi nataka tuongee hizo issues ziishe bana.
Hello?
Hello? Nataka tuongee hizo stories ziishe yani.
Kama tusikia, acha tumpigie tena.
Yaani kwako mlikuwa mnasikiana lakini mimi ndo
Imefika kwako akashinda kukusikiza. So bro, acha try all the ways akuja hapa.
kisirani hiki. Ole wake akuje.
Anakata simu tena, hebu tukampigie tena.
Hii ni kisirani tu.
Acha tumpigie tena simu.
Hebu mjaribu. Kwani hashiki?
Simu yake ni kama haingii ama vipi?
Ama ni venye amesikia nini? Amesikia sauti yangu.
Tumpigie tena. Inaweza kuwa shida ya network kama vipi? Hello?
Hello?
Grace. Nasema vipi? Ile sehemu ambayo tulikutana ile siku,
Iko na nini?
sisi mbali na kutoka kwako uweze kukuja, Abdul yuko hapa anataka kuomba msamaha. So mi naomba tu like kwa heshima yako uweze kukuja tuweze kuongea. Unajua hizi vitu tunaweza solve bado.
Bora msijaribu kuniweka on camera. Sawa?
Sawa, wewe kuja.
Sawa.
Haya. So ameingia box.
Kama alikuwa hataki kuongea na mimi. Alikuwa hataki kuongea na mimi. Acha akuje.
Ndio alikuwa ajifanya hivyo sawa. So ashakubali.
Acha akuje.
So guys, acha tuweze kumngojea tuone kama atafika hapa. Tuweze kumsanitize. Sijui tutafanya vipi hadi akubali tumsanitize, but we try our best.
Sawa wewe. Aonge.
Kama itaingiana basi tutamsanitize tuweze kuona ataingia box ama vipi. So guys, stay tuned hadi mwisho. Wacha tumngojee then we'll be back. Tumeficha kamera, asijue kama tunafanya nini. Kama tunamsanitize, sawa? Acha ikae hivi.
Ndiko sawa.
Hivi tuifiche fiche hivi hapa ndani, sawa? Si kitu imeifunika. Tunaonekana si wote?
Basi
Ama tusonge hapa? Tusonge hivi? Eh? Hivi. So guys, tumeweza kuficha the camera. So wacha tumngojea aweze kukuja. Kamera iko huko, I think place iko poa. So bro, sijui tunamrecord, sawa? Yeah. Eh, umetake long?
Unaniitia nini?
Eh?
Nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala?
Eh.
Ukoaje?
Niko poa.
Aha.
hiyo tabia poa.
Salimia huyu. Sasa mimi nadhani wapenzi huhagiana.
Mimi si ndo nataka kumwagi, mimi si ndo
Jana najua penye nilala ndio nimuaga. Jana najua penye nilala ndio nikuaga.
nilikuwa masehemu fulani huko nilikuwa nimeshikana kiasi.
So niambieni mmeniitia nini?
So Grace, so tumekuja hapa kitu kimoja. Abdullah hapa anataka kuomba msamaha kwa yote ambayo amekupasisha through, na that's why tumekuomba hapa. Mimi ni kazi yangu kuweza kufanya hivyo, kutaka kujua.
Mbona leo ananiomba msamaha?
Eh?
Mbona leo ananiomba msamaha?
Wewe unafurahia tukiwekwa kwa makamera kila masaa watu wanatufuatilia, unatukanwa nini? Wewe unafurahia?
Mimi sifurahi, lakini mimi sijakosana na wewe. Kwani sisi tumekosana?
Then mbona hamkwenda pamoja?
Hatujakosana sana.
Kama mjakosana, mbona hamkwenda nyumba moja jana?
Yeye ndo hakukuja. Yeye ndo hakukuja kwa nyumba.
Mimi si nimekwambia nilikuwa nimeshikana mahali. Mimi angalia, acha na hizo.
Ulikuwa umeshikana?
Mimi nimekuita hapa tuje tuongee.
Ulikuwa umeshikana nani? Ulikuwa umeshikana?
Nilikuwa nimeshikana mahali.
Ulikuwa umeshika nani?
Sisi nimeshikana.
Ulikuwa umeshikana wapi? Sehemu gani ya mwili? Umesema ulikuwa umeshikana mahali, ulikuwa umeshikana sehemu gani ya mwili?
Nilikuwa busy mahali, unaelewa? Si unajua
So unajua sisi kuna ile lugha yetu ya kawaida tunasema nimeshikana, like Was caught up. Like say ilikuwa umeshika mtu na akakushika. Sio hivyo, au maanishi hivyo.
Oh. Ni sawa. Niambieni kenye mmeniita.
So Grace, jana tumekuja kwako tu kupata. Umepatiwa taarifa na neighbor ama mtu yote?
Sijapatiwa.
Hujapatiwa.
Na by the way mlikuwa mnafanya nini kwangu?
Sasa ndio nasema tulikuwa tumekuja kuta.
Eh, nilipatiwa. Mlikuwa mmekuja kwangu kufanya nini? Alafu mnaniletea polisi wa nini kwa nyumba yangu?
So, unajua ni story, hizi story ni mingi. That was nani Bella alikuwa anataka akuje you solve this thing.
Sasa wewe, tuna solve na polisi.
Mi Bella asha report, asha report.
Tuna solve. Ameripoti nini? Nimemnyang'anya bwana. Nimemfunga huyu bwana, nimemfunga. Si ndio kama anamtaka kuja amchukue. Mimi sijamfunga. Sasa mnaniletea hadi makarao kwa nyumba.
Okay, ni sawa.
Hey, am you serious?
So, iko hivi Grace. Grace, mimi sijakuita hapa ama tugombana ama tufanye kitu kingine. I'm here like we try to solve this thing. Sawa? Sawa Grace?
Sema, nakusikia.
Yeah, so Abdul ako hapa anasema kwamba kwa yote ambayo amefanya ukapitia, anataka kuomba msamaha. Lakini kitu kingine, ili kusafisha kila kitu na kujua kwamba mwanamke ambaye atakaa naye katika nyumba moja ni mwanamke mkamilifu, angependa akufanyie ile kitu.
Anifanyie kitu gani? Anifanyie kitu gani?
Abdul amenipa an idea akasema kwamba angetaka akusanitize wewe.
Aki nyinyi wafani, guy. Oh God, hadi wewe Levyne.
Sikiza, hakuna ufunniness, hakuna ufunniness.
Aki nyinyi wafani. Mnisanitize mimi.
So unacheka nini? Unacheka kucheka hapo.
Mnisanitize mimi kwa lipi? Ushainipata na mwanaume? Ushainipata na mwanaume mwingine?
Hata kama sijai kupata, lakini pia tukipitia pitia hapo kwa simu yako.
Unapitia pitia nini kwa simu yangu?
Tunataka kuconfirm kabisa tujue
Siwezi nikakubali. Kama ndio kitu mlikuwa mnaniitia naenda. I think tumemaliza ama?
So iko hivi, acha nikwambie Grace, una cheat?
No, I'm not cheating.
Oh, you are not cheating. Then why?
But I won't give you my phone.
Mbona iko ngumu?
But I won't give you my phone.
Mimi sichukui simu place yote, ni hapa hivi tukimaliza hapa na tukienda hivyo.
No. It doesn't matter. Lakini siwapatii simu yangu.
Grace, acha nikwambie. Kama unajua uko mkamilifu katika mpenzi wako na unampenda, unampenda ama haumpendi?
Nampenda.
Yeah, then why?
unampenda nini huyu mtu ni
Then why usiangalie simu yake?
Siwezi mpatia simu yangu.
Fanya hivi, utaangalia simu yake na ataangalia simu yako.
Sitaki kuangalia simu yake.
Abdul, sasa hapa tutafanya vipi?
Wewe mwambie akupatie simu huko.
Ndio maana mimi hapa tuja kurecord. Si maana tuja record, hakuna mtu yote anatafuta kitu kingine hapa.
Nimesema
Hakuna kitu yote hapa hivi.
mimi sitaki. Sawa? Sitaki. Naenda.
Angalia, usitoe tu hiyo simu.
Mimi sitaki kusanitiziwa. Na sanitiziwa kwa vipi?
Kwa hiyo inamaanisha unanicheat, si ndio?
Na kucheat nini?
Alafu unashinda tu ukinikwamilia sijui oh nini sina mpango.
Wewe si ulikuwa unanicheat na huyo Bella, ulikuwa umeniambia kama umeoa. Mimi niliambiwa kuna sister yako anafanya kazi Saudia. Kukaa kando huyu Bella anakuja ati ni bibi yako. Alafu unaniambia ati nikupatie simu yangu na nisanitize nini? Wewe acha ujinga bana. Cheki kama hizo ndio kwa mnaniitia, mimi naishi.
Kuja Grace, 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 kuja nikwambie. Acha nikwambie Grace. Kama unampenda Abdul, acha tuangalie kwa sekunde moja.
Mlikuwa
Mimi sitakaa hapo sana.
Angalia kama ni hivyo basi, angalia kama ni
Mbio mbio napitia mbio mbio kaa nimeenda. Naingia call log tu na WhatsApp peke yake.
mimi imagine mimi simu yangu siwapatii.
angalia issue ni hivi. Kama hataki achana naye.
Simu yangu siwapatii. Eh, asante.
Achana mimi
Mimi sitaki kusanitiziwa for what?
Cheki, acha nikwambie Grace.
Kama ni trust acha ende akae na Bella mwenye ana trust.
Acha nikwambie Grace, let me tell you something. Kama unapenda huyu jamaa na ungependa mkae nyumba moja, sanitize, sawa?
I won't. Imagine I won't. Does it even make sense? Ananisanitize kwa vipi?
Anataka angalie kama uko na mtu ama hauna mtu, kama ni yeye peke yake.
Anaangalia huyo mtu ashaimuona, ushaona huyo mtu?
Sawa basi, acha tupitie simu yako mbio mbio.
Mbona mnapitia simu yangu? Mbona mnataka kupitia simu yangu?
Wewe peana simu.
Kwani nyinyi mmechizi? Nyinyi mnajuana nyinyi, si ndio? Nyinyi mnajuana. Alafu mnakuja kuniweka kama mnadanganya sijui nini nini.
Mimi kwa mimi ndo nilimleta hadi tunajuana.
Mnajua nini?
Grace, acha nikwambie.
Nilikuwa nimelala, mmeniharibia usingizi by the way.
Acha nikwambie. Acha nikwambie Grace.
Umelala kwani umekesha wapi?
Acha nikwambie, acha nikwambie Grace.
Umekesha wapi?
Grace, let's do this. Ni kitu ya 3 minutes peke yake. Umesikia? Mr. Take time mingi. Nikipitisha 3 minutes na sanitize simu yako. Chukua simu yako na uende. Mbio mbio tu. Sawa?
Unataka kuangalia nini?
Mimi naangalia call logs peke yake na messages. Hivyo tu.
Okay, sawa.
Mbio mbio, mimi sitakaa hapo sana. Sawa?
Okay.
Unajaribu kudelete nini? Usidelete.
I'm deleting nothing.
Unaona
Kuna kitu umeguza hapa.
Nilikuwa natoa password. Shika.
simu chenyewe sijui simu gani alafu mtu
Usijaribu kuangalia simu yangu.
Sawa basi.
nini nini? Tulia tulia.
Tusichafuane roho.
Cheki cheki tafadhali. Wacha niwaambie Grace, wacha nikwambie.
Kama umekuja na vitu zako mimi leo nakuchafua. Mimi leo sikubembeleze lakini.
Cheki, wacha niwaambie Grace.
Wenyewe mnaniona kama niko mjinga.
Mimi leo sikubembeleze, sikia, mimi leo sikubembeleze.
Grace, Grace, umepeana simu yako, wacha nipite simu yako niangalie.
Huyu mwanaume anakuanga mjinga.
Ah, wewe sikiza, kama ni vita mimi si ndo nimekuita na
Siona umeniita hapa. Na nini tunaulizana?
Cheki.
atulia wewe.
Tutaanza kuleta attention hapa.
Usifanye nichukue hii simu na nijitoe.
Sawa. Wacha Abdul, acha tu nimsanitize mbio mbio tukienda.
Sichukue, niambie. Wewe sanitize, sanitize, sanitize haraka tuone.
Sawa. Acha niingie kwa call logs.
Harakisha, nataka kwenda. One minute is over.
Hapana, tujamaliza hata 1 minute.
One minute imeisha.
Imegeuka saa sasa unatuhesabia muda.
Kwa call log,
Wewe usitulie.
Abdul, usinipigie kelele.
kwa call log.
Kuna nini kitu
Tafadhali, tafadhali. Aki, acha niwaambie tuna waste the time. Umenipatia 3 minutes, acha nimalize mbio mbio.
So mimi mwanaume anyamaza na kama mwanamke.
Sawa, Abdul. Abdul, dakika tu moja.
Uko na mdomo na wewe ni mwanaume.
Ah, cheki Abdul, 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 acha nikwambie.
Uko na mwanaume na wewe.
Hatuja sanitize kama umeanza kupigana surely. Kaeni hapa tusanitize kitu mbio mbio tafadhali.
Mbona mmeniita hapa?
Wacha tusanitize hapa mbio mbio. Kuja hapa. Kuja tuangalie mbio. Kuja tuangalie mbio mbio.
Anaropokwa juu anajua chenye kiko hapo ndani ya simu ni nini.
Sawa, Abdul, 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 dakika tu moja. Kwa call log naona hamna kitu chochote. Acha ningie kwa messages. Messages pia nikiangalia ni kama hamna kitu chochote. WhatsApp, acha ningie WhatsApp. Hebu niwekee pattern ya WhatsApp. Sasa unajua WhatsApp tunafanya nini? Tutaangalia babe, honey, darling.
Angalia whatever unataka kuangalia, nataka kuenda.
Sawa?
Eh, wewe angalia.
Babe, hamna kitu chochote. Darling, hamna kitu chochote. Sweet, hamna kitu chochote.
Hamna.
Lakini kuna, acha nikwambie.
Wewe sema hamna kitu chochote hapo.
Hamna kitu chochote bro.
Simuamini kabisa.
Sisi si wajinga, sawa? Kuna hii place hapa juu kwa hidden messages eh? Niwekee pattern tafadhali. Hapa kwa hidden messages.
Sikuweke. Hapo siweki.
Niwekee pattern.
Wewe angalia hizo zingine, mimi nataka kuenda.
Nishamaliza, niwekee hidden pattern hapa.
Hapana, hapo siweki.
Shaona sasa, shaona mama.
Niwekee hidden pattern.
Hapo siweki.
Niwekee pattern.
Weka pattern bana. Kwani nimeficha nini hapa?
Abdul, ulisema unajua pattern yake, si ndio?
Nimeficha nini?
Weka pattern hapa.
Kama aligeuza sijui.
Hebu weka.
Ama alichange.
Imefunguka. Mubaba.
Ni nini? Tulia.
Abdul, achana na simu
Tulia, tulia, tulia.
Silete simu.
yangu.
Cheki, cheki. Grace.
Abdul, hebu achana na simu
Ni nini? Wewe tulia,
Grace,
yangu.
tulia.
Grace. Kuna mtu amesema hapa Mubaba. Mubabas, Mubabas ni nani? Kuna mbabas hapa. Grace, wewe ni cheater.
Tena na Mubaba.
Acha niangalie mbabas.
Mubaba si ni babangu.
Babako.
Nakupenda. Mubaba ni nani?
Babangu.
Unampenda na akakwambia atakutumia 10,000.
Kwani upendi babako?
Bedi
Kwani upendi babako?
Ah, mimi nampenda lakini umemsema mbabas, mbabas ni 10,000.
Eh, ni babangu, ni babangu.
Nimeshinda nikwambia bro.
Mimi na wewe upendi babako, ni babangu ndio nimwandika hivyo.
Nimeshinda nikwambia.
Si ni mbaba, kwani
Wewe unapendana na babako. Mbona uhide sasa?
Tuchukue namba yake tu confirm.
Mbona uhide hiyo nini?
Tuchukue namba yake hapa tu confirm.
sichukue, ni babangu bana. Hai. Kwani mbaba ni nini? Baba ni nini? Baba si ni babako?
Bedi ananichafua.
Acha nichukue namba yake tupige hapa.
Mimi sijui nitamfanyia nini.
Ha?
Unakuja mtu unashinda ukiniharibia mambo yangu.
Hebu nipatilie simu yangu, nataka kuenda mimi.
Ngoja kwanza, usiende. Kuja tuongee tu confirm kila kitu tumaliza hapa.
Si mmeshaangalia kenye mlikuwa mnataka
Kuna mbabas,
Angalia, ngoja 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 tupigie simu babako.
kuangalia?
tunataka tujue mbabas ni nani.
Simu babako. Ule wako asiwe ni babako.
Acha nimpigie tujue mbabas ni nani. Namba haingii. Acha tujue mbabas ni nani.
Ni babangu. Sawa. Wewe upendi baba?
Na unamwambia tena nakupenda sana.
Huyu mtu ni mambo yake.
Wewe upendi babako?
Hapa akwambia nitumie, ukamwambia nitumie 10,000.
Eh, si ni babangu, si ndio analipa bills zangu.
Wewe angalia.
Simu haingii. Grace, wewe ni cheater.
Mimi si cheater.
Wewe ni cheater Grace.
Mimi si cheater.
Bro.
Ni mambo yake amezoea bana. Mimi hadi sijui nifanyie nini kiki mtu lakini.
Ah, mimi acha niwaambie mimi, acha niwaambie.
Unifanyie nini? Mimi hakuna kitu unaweza nifanyia. Wewe ni babangu. Hauna proof.
Baba yako gani? Mbona umehide sasa?
Hauna proof, ni babangu.
Mbona umemhide?
Si ameona? Si ameona kenye nilikuwa nataka kuona. Wewe ni babangu.
Umetunyang'anya simu.
Nakwambia mbona umehide kwa nini yake?
Si umechukua simu before tuangalie? Eh?
Usinipigie kelele please.
Mbaba zinani?
Ni babangu.
Baba yako mgani? Ah bro, usimgonge, usimgonge,
Nimwambie ni babangu.
Ngoja tulia tulia tu.
Nimwambie ni babangu.
Wewe nipishe,
usimgonge, usimgonge,
Wewe ni nini wewe?
nipishe. Hata kuja akiniharibia mambo yangu.
usimgonge, usimgonge,
Wewe ni nini?
usim.
Na huku mimi mlikuwa mnarekodi.
Kai. Ah, kwa nini mbaya na wewe?
Nini maumbwa? Maumbwa nini?
Bro. Wewe dem ni cheater.
Sasa unanishikia nini bana?
Eh?
Tungekuja tu nikamalizana na huyu.
Ah bro, sitaki violence hapa, tuko kwa wenyewe jameni.
Violence gani na sasa?
Eh?
Mtu anakuja anaharibia mambo yangu alafu sasa hivi unakuja unapatana na wanawake.
Bro, dem ni cheater.
Mimi si nilikuwa nashinda nikwambia. Hiyo mimba sasa mimi si yangu. Na sasa mambo yenu ya kamera mimi siyataki. Mimi wewe tafuta Bella tuongee alafu hiyo story.
Ah. Acha tufanye hivi. Kuna hii namba nimepata hapa ya Mbabas. Tutatry tumpigie. Acha nijaribu kumpigia tena. Acha nijaribu kumpigia tena.
Ungeniachia tu dakika moja huyo mtu nikamalizana na yeye bana.
That's so bad. Acha nimpigie.
Sasa ni kama imeingia. Ishaingia.